Wahenga walisema kwamba mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Ehe. Kwa kama Niffer asingekuwa ni mti wenye matunda asingeweza kupigwa mawe. Unaona eh? Na kitendo hiki ambacho kinachofanywa na baadhi ya watu kumkosoa kwa kitendo alichokifanya, kumkatisha tamaa ili asogee mbele, ni jinsi ya kuonyesha kwamba yeye ni mtu mkubwa na atakuja kufika mbali. Kwa hawa wanaomkatisha tamaa ni kama wanapita tu, lakini ninavyomfahamu Niffer ni mtu ambaye yuko strong na ataweza kushinda haya yote anayompata. Katika dunia hii sio kwamba ukifanya kitu watu wote watapenda. Kuna ambao watapenda, kuna ambao watachukia. Kwa hiyo kuna watu ambao hawataki maendeleo ya Niffer. Ukimwangalia Niffer ni msichana mzuri, msichana mrembo, msichana mdogo na mambo anayoyafanya hayaendani na umri wake. Unajua eh? Vitu anavyovimiliki haviendani na umri wake. Sasa wapo baadhi ya watu ambao wanataka kumtoa kwenye reli, kumponda ili ajione hafai. Unajua maneno ya watu ndio yanakatisha tamaa eh? Maneno ya watu unaweza ukasikia ukaona hichi kitu unachokifanya hakifai. Kwa pia ni watu ambao wanajaribu kumfanya kuongea mabaya kwake ili ajione kama hafai, akate tamaa, aache kitu anachokifanya. Lakini kitu ambacho mimi nikamtia moyo ni kwamba Niffer ni mwanamke mpambanaji, anaweza mpaka kufikia mahali hapa alipofikia, sio mchezo, bali ni mkono wa Mwenyezi Mungu ambao uko juu yake. Kwa hiyo mimi nilikuwa namshauri asisikilize maneno ya watu, yeye aendelee kufanya biashara. Wapo watu wanaompendea mazuri, wataendelea kumsapoti na kununua product zake na yeye kuweza kufika mbali pia. Sawa eh? Ukiangalia mtu kama Anko T kwa kitendo alichokifanya cha kumponda Niffer, kuponda perfume yake, ni kitendo ambacho ni kibaya sana. Ni kitendo ambacho Watanzania sisi hatutakiwi kufanyiana hivyo. Kama kweli Watanzania tunataka kupush au kupushiana kufika mbali, hatutakiwi kufanyiana hivyo, kwa sababu ukiangalia ajira ni ngumu. Watu wanapambana kujitengenezea ajira, alafu wengine wanakuja kuwakatisha tamaa. Kitendo cha kuiponda ile perfume yake, anasema kwamba hawezi kupaka perfume ile maana atanukia kama maiti, ni kitendo ambacho kinahitajika kukemewa na watu wote, kwa sababu Niffer ana uwezo hata wa kupeleka polisi, kwa sababu anapoongea hivyo kuna watu ambao walikuwa wanahitaji kununua ile product wataacha kwenda kununua kwa sababu huyu kafanyaje, kapona product yake. Kwa hata akimpeleka mahakamani akamchukulia hatua, Anko T anaweza akachukuliwa hatua kwa sababu kaiponda biashara ya mwenzake. Na katika kuiponda kuna watu ambao wanataka waende kununua kutokana na maneno ya yule, wakaacha kwenda kununua kwa sababu wanahisi labda kweli perfume inanukia kama hivyo yeye alivyoisema. Kwa Anko T kitu alichokifanya, kafanya kitu kibaya sana. Na Anko T hawezi kujilinganisha na nani? Na Niffer. Niffer ni mwanamke anapambana, lakini Anko T yeye ile apambane akashindwa kupambana kama mwanaume, kama kupambana kama mwanamke. Ndio maana hatumuelewi ni mwanamke au ni mwanaume. Sasa mwanaume kashindwa kupambana na wanaume wenzake huko, kaja kupambana na watoto wa kike. Hicho ndo cha kwanza ambacho hamuwezi, kwamba Anko T ili ajulikane kama kujifanya kama mwanamke. Niffer ili tumfahamu hajabadilika kwamba kama mwanaume, kwamba tumfahamu kwa sababu yeye kabadilika jinsia. Yeye kabaki vile vile mwanamke, kafanya biashara yake ambayo ni smart, kwa hiyo tunamjua kama smart. Na sema ambayo Niffer anaingia, Anko T hawezi kuingia. Umeshanielewa? Mtu kama Anko T kwa jinsi alivyojiweka hawezi kualikwa hata Ikulu. Mtu kama Anko T hawezi kualikwa hata kanisani. Mtu kama Anko T hawezi kualikwa hata msikitini, kwa sababu ile ni laana, hawezi kuingia. Labda aende kanisani siku ambayo anaenda kuombea kufanyishwa toba kwamba aache mambo yake amrudie Mwenyezi Mungu. Ila mtu kama Niffer anaweza kualikwa Ikulu. Mtu kama Niffer ana uwezo wa kualikwa kanisani. Mtu kama Niffer ana uwezo wa kualikwa msikitini kwa sababu vitu vyake anavyovifanya ni vitu smart. Ila Anko T yeye kaamua ajibadilishe awe kama mwanamke ili aendelee kubishana na wanawake. Kwa Anko T sio level ya Niffer.
Anko T?
Sio level za Niffer. Unaona eh? Anko T sio level za Niffer hata kidogo, mimi nakwambia. Cha kwanza Anko T kashajikana maisha yake. Unaona eh? Unajua pale anagombana na Mungu. Kwa sababu maandiko anasema Mungu kwamba mwanaume asijifanye mwanamke. Hawa kuna maneno maandiko anasema kwamba mwanaume asivae nguo zimpasao mwanamke na mwanamke asivae nguo zimpasao mwanaume. Anko T anavaa nguo za wanawake.
Na leo anavyoongea ni kama mwanamke, na wengi tunamhisi kwamba sio rijali. Unaona eh?
Kwamba amesha nini, amesha lifti.
Amesha group. Ndivyo tunavyomhisi. Kwa sasa Anko T anashindwa kupambana na wanaume wenzake marijali kibiashara na kimaneno. Anakuja kupambana na wanawake ambao yeye anaona kwamba ndio type yake. Sasa yeye Anko T hajilinganisha na Niffer. Niffer ni mfanyabiashara anayejiheshimu, anayejielewa, ambaye anaweza kuingia mahali popote. Ila yeye Anko T kuna sehemu hawezi kuingia kwa asijifananishe na Tifa na Niffer. Na nafikiri ndio maana Niffer anampotezea. Anampotezea tu, anaona kama huyu hazimo.
Lakini katika hili anaweza akafanikiwa labda pengine kumwangusha kwa namna moja ama nyingine, Anko T anachokifanya kwa Niffer.
Anko T kwa kitendo anachokifanya kuponda ile product yake ni kosa kisheria.
Anaweza akafanikiwa labda pengine biashara kutoenda ya Niffer.
Hawezi, kwa sababu Anko T watu wengi tunamuona kama hazimo. Yeah, hakuna Anko T kitu ambacho anaweza kaongea watu wakakichukulia serious maanani kwamba kaongea kitu cha maana. Nafikiri ndio maana Niffer pia anampuuzia. Anko T akiongea anaonekana kama voyou. Wakongo wanasema voyou, yani kama hazimo. Ushaelewa eh? Kwa hawezi kuangusha biashara ya Niffer hata siku moja. Kwa sababu Niffer anasimamiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huyu hawezi kuangusha biashara ya Niffer hata siku moja, kwa sababu huyu maneno yanayoyaongea kumponda Niffer, watu wenye akili timamu hawezi kumuelewa. Ulishasikia eh? Watu wenye akili timamu hawezi kumuelewa kwa sababu wanamuona kama mtu huyu kachanganyikiwa. Watu wengi wanamuona kama hajielewi. Kwa hiyo kumwangusha Niffer haiwezekani kwa sababu watu wanajielewa, lakini kwa anachokifanya anachafua brand. Kwa kama anachafua brand, Niffer akaamua kumchukulia hatua za kisheria, akaweka wanasheria, huyu Anko T ana makosa. Kwa nini uchafue biashara ya mwenzake? Kwa nini uchafue biashara ya mwenzako? Kwa kama unashindana kibiashara, wewe weka biashara yako upeleka sokoni. Kwani akina Mo wanashindanaje na kina GSM? Ushakuona GSM anamwongelea vibaya Mo? Ushaona Mo anamwongelea vibaya GSM? Wao wanachofanya wanafanya biashara na biashara inafanana, lakini wanafanya biashara, mteja mwenyewe ndiye atakuja aone kipi bora na kipi ambacho sio bora, sio kuchafuana. Kwa Anko T kila anachofanya ni kama umama.
Kwa nini sasa vijana wa Tanzania huwa wanapenda kuponda product za watu baadaye ya wao kujisema ngoja wamtie moyo na wao wafanye wafikie hatua alizofanya za mwenzake?
Hicho ndio kitu ambacho kinatukumba sisi sana Watanzania, kwa sababu Watanzania hatupendi kuona mwenzetu akiendelea. Watanzania wanapenda kuona wote wakibaki maskini. Ushaelewa eh? Lakini kama tunaona kuna mtu katoka kama Niffer, sisi kama vijana wa Kitanzania tunataka tumshike mkono. Ushaelewa eh? Tena tunatakiwa wote tutoke tukihitaji hiyo product, tuachane na vya nje, tuende tukamsapoti Mtanzania mwenzetu. Huyo Mtanzania mwenzetu tunapomsapoti, kuna wadogo zetu, kuna wajomba zetu, kuna wanani wetu watakwenda watapata ajira pale kwake. Kwa sababu Niffer kama biashara yake ya perfume ikikua, hawezi kufanya peke yake, ataajiri watu. Na wale watu wanaoajiri si ndio Watanzania wenzetu. Kwa sasa kama sisi Watanzania kweli tunatakiwa tumsapoti, sio kumponda. Watanzania wengi tunapenda kuona vijana wa Kitanzania hawavuki mstari, wabaki pale pale chini, ndo akili zetu sisi. Lakini mimi ningeona kwamba tunachokifanya sio kizuri. Niffer kashaamua kufanya product yake, ni Mungu kamchagua. Mungu achagui wote. Wote hatuwezi kuwa matajiri. Wengine watakuwa matajiri, wengine watakuwa wafanyakazi. Kwa kama mtu kapata nafasi yeye kuwa tajiri, tumsupport aende ili na sisi tufanye pale kazi tuweze kupata hela ambayo itatutosheleza na sisi kutunza familia zetu.
Sawa, wewe unamwambia nini kama Niffer, wewe kama ndugu yake, maana mmetoka mkoa mmoja. Nini cha kumwambia kutokana na haya maneno ambayo yanaendelea juu yake?
Mimi Niffer naona maneno ambayo yanaongelewa kama vile amemkata mpaka akatoa clip akiwa anaongea Kihaya, anasema kwamba
Sasa hivi atakuwa ongei Kiswahili.
Kwamba
Ataongea Kihaya baadaye ataongea Kiswahili.
Atakuwa ongea Kiswahili, atakuwa anaongea Kihaya ili awachanganye wasimuelewe. Anaongea Kihaya kingi, Kiswahili kidogo, labda na Kiingereza. Mimi kitu ambacho naweza nikamshauri ni kwamba yeye asijali maneno ya watu, yeye aongee tu Kiswahili kwa sababu Kiswahili ndo kinawafikia Watanzania walioko wengi. Yeye ni mfanyabiashara, hafanyi biashara kwa ajili ya kuwauzia Wahaya tu. Anafanya biashara kwa ajili ya kuwauzia makabila wote. Kwa hiyo mimi ambacho namshauri, yeye asisikilize maneno ya watu, yeye afumbe masikio, aendelee na kazi yake, yeye ajue lengo lililomleta duniani, alikuja kufanya nini. Mungu alimleta duniani kwa ajili ya kufanya biashara, ndo dhumuni lililomleta. Kwa kama hilo ndo dhumuni lililomleta duniani kwa ajili ya kufanya biashara, yako mai tu na biashara, na hawezi kwenda tu bila kupigwa mawe. Ukitaka kuwa mkubwa lazima upigwe mawe.
Sio yeye tu wa kwanza, hata Yesu alipigwa mawe akasema maneno hivi na hivi na hivi, lakini hakukata tamaa. Yeye alikuwa anajua ni dhumuni gani, ni kusudi gani limleta duniani, mwisho wa siku akalifanikisha. Kwa hiyo Niffer ajue kwamba kusudi ambalo limemleta duniani ni kufanya biashara, na ndio maana mpaka sasa hivi amegrow. Kwa hiyo asisikilize maneno ya watu wala asibadilishe lugha kwamba ongee Kihaya, ya ongee Kiswahili hicho hicho, ila hao hawa maadui baadaye mwisho watamkubali na hao hao watakwenda kununua, na alichopanga Mungu kwake kitatimia.
Sawa, na mimi nimalizie hivyo kusema kwamba mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Shukrani sana.
Asante.